Karibu sana, tusonge mbele katika episodi ya 5, burudani inaendelea. Mimi si jambo na ni matumaini yangu hujambo pia. Haya, kama kawaida, ikiwa leo umeianza siku yako kidogo mambo unayaona hayajakaa, haujacheka tangu asubuhi, basi acha nikualike mahala ambapo ukifika nataka nikuambie utafurahi sana. Wewe chukua simu yako, nenda katika mtandao wa kijamii unaitwa TikTok. Alafu ukifika pale tafuta ukurasa wa TikTok unaojulikana namna hii. Andika tu pale money afu unaweka nukta alafu melody TZ. Money.melody TZ. Mimi nilipita hapo mpaka sasa sijasahau, nikasema huyu kijana anajua sana, lazima nihakikishe kwamba na wengine wanajua hii page ya TikTok ili kusudi waweze kumfollow na waweze pia kuona mambo mazuri kutoka kwake. Ni kijana ambaye namtabiria makubwa, bila shaka atafanikiwa kwa mengi. Lakini si hivyo basi, nimekuwa nikitangaza mara kwa mara kwa swala la wewe kujiunga na membership katika YouTube channel yetu hapa. Na ningependa kuwapongeza wale ambao tayari wamekwisha jiunga mpaka sasa. Kama ambavyo unaweza kuona katika skrini yako, hawa ni wale ambao basi walisikia matangazo hapa na wakajiunga na membership. Mpaka sasa tunaye Jamie ambaye huyu ni mgeni, ana siku ya 7 leo, amejiunga kifurushi kinaitwa Peruzi. Na vile vile tunaye kaka Vis ambaye basi yeye pia ana siku ya 12. Hawa ni wageni, hawana mwezi, ndio maana wote wana utambulisho wa nyota ya blue. Lakini kaka Vis anaongoza yeye kushinda wengine wote. Yeye amejiunga na kifurushi kinaitwa Bab 10. Ana siku ya 12. Rehema Masawe, huyu ni wa muda mrefu zaidi, miezi 8 sasa, amejiunga kifurushi cha Peruzi, ndio maana unaona utambulisho wake ni Yellow Star. Nyota ya njano. Na hata akiandika komenti zake zote utaona nyota yake ya njano inatokea inang'aa pale pembeni na waka waka. Lakini Judith Moses pia kutokea Marekani, naye ni moja kati ya watu wetu au members wetu ambao tumekuwa nao na sasa anaendelea kutamba kama kawaida. Karibu tuendelee katika episode ya 5. Basi Master T alipotoka nje ya kumuona mtu ambaye alikuwa anapiga piga kelele, sasa anaingia ndani kwa kunyata namna hiyo, binti akiwa anasaidiwa pale na Liu Chong. Kuwa makini, kuwa makini, anakushambulia. Basi kidogo akakwepa upanga ule. Master T anaonekana yuko vizuri. Jamaa alikuwa ameenda mahali fulani pa maficho sana ili aweze kumalizana na mrembo wake yule. Lakini sasa ikatokea ndio hivyo. Ah, wewe umeumia? Naambia wewe sogea hapa, utakatwa katwa na mapanga.
得之力
Ah, kumbe wewe ndio mshenzi uliokuwa ukinipigia kelele huko nje.
和你
Leo unafia hapa. Basi wakaanza kuvutana. Basi ikawa mbinde kweli kweli. Angalia kinachotokea. Yalipigwa mapanga pale si kawaida. Akasema, ah, sasa kumbe wewe ni mwanafunzi wa mlima huu sio? Akasema yeye ndio, mimi na wewe tutakuwa maadui siku zote. Sasa Liu Chong anajitetea. Wewe angalia maneno unayoyasema, uwe na akiba. Mwambia kiongozi, imefikia wakati inaonekana kama mimi sasa unafanya kama mimi ndio mpinzani wako. Wakaanza kutupiana maneno pale, panga zikipigwa. Bibie badala ya kukimbia yuko pale anatazama show. Kama ni mimi ningekimbia mapema tu, kwa sababu pale si salama tena. Haya, kamwangalia akamwambia, sasa ngoja nikusaidie, nikusaidie Liu Chong. Liu Chong akamtazama namna hii. Akamwambia, kwa hiyo sasa Master T anamwambia, kwa hiyo wewe ndo mwanafunzi kiongozi ambaye basi umekulia katika shule ya mlima huu, katika milima kule, mwalimu wako ni Yu Buchun. Sasa jamaa hataki kumjibu, wakaanza kupigana panga za kutosha pale. Sasa angalia, wanatambiana pale. Aya, kijana Liu Chong akamwambia yule sister, oya kimbia wewe, nenda mpaka mlima huu, nenda katafute msaada, waambie waje wanisaidie. Yaani wewe huyu binti anataka kuolewa, halafu wewe unataka kukimbiza hapa kitoweo. Mwambie wewe mjinga, kimbia. Basi kila Liu Chong akisema chochote, binti yuko tu pale, anamwambia basi subiri, ngoja niende nikatafute msaada. Binti akatoka pale akikimbia. Master T sasa akawa anataka kumwahi binti amzuie. Basi unaambiwa pale Liu Chong kawa anaendelea kupambana naye, na ndipo binti akapata kaupenyo kwa kukimbia, lakini kuna namna alidhibitiwa, upanga wake ukadondoka. Sasa amegandishwa, unajua zile za migandisho, amegandishwa.
你叫声爷爷，
Sasa nenda kamuite babu yako, ndo atakusaidia.
要别废话。
Wewe mjinga, ni unaniambia vitu gani wewe? Tupiana maneno pale makali sana. Baada ya kuona sasa ni kama vile wanaleteana mazoea, kamsogelea karibu namna hii. Alimtazama mara mbili.
汉子，
Unajua na kuheshimu wewe kama mtu ambaye tunaheshimiana. Na sawa basi, kama hivyo ndivyo ambavyo unataka kufanya ili nikuogope.
偏偏
Sikia nikwambie usiongee sana.
将小尼姑。
Umemwacha yule mrembo ameondoka, na wakati nilitaka nimfanye mke wangu. Sasa nataka kuganduka, lakini ni ngumu.
Amegandishwa. Wenzetu wana namna fulani wanagusa katika maeneo fulani ya mwili na una namna fulani unajisikia, kwa hiyo huwezi kuganduka mpaka kugandue. Binti katoka yuko mbio, kashafika mbali, lakini bado anatazama nyuma. Muda wote uoga umemjaa, ni kama anahisi bado anaweza akaonekana. Sasa alipita katikati ya soko mahala fulani, ndio sasa akawa anajifuta jasho. Anakuja kuangalia mbele namna hii. Master T huyu hapa. Jembe ili hapa. Da, sasa binti atakimbilia wapi? Sasa akajua hapa hapana pa kukimbia. Hii inaitwa no escape.
小美人儿，
Sasa mrembo,
你可是让我找的好心。
kweli wewe unanionyesha kwamba wewe si rahisi kupatikana.
我师兄怎样了？
Umemfanya nini Li Hongchang?
令狐啊，但 是
Ah, unamuulizia Li Hu asiye. Anambia sasa sikia nikwambie, bila shaka nimemuua.
嘿，
Binti akakasirika, anataka kutoa panga. Jamaa akamuona. Anaenjoy sana kucheza nako katoto kadogo haka. Kamnyang'anya upanga. Kabeba bidhaa yake begani. Anaenjoy mwenyewe, anachekelea, wanasema. Ajabu ni kwamba mtoto wa kike hata kelele hapigi. Yaani ni kama ameridhika. Unajua kuna ile staki nataka, kama hataki kumbe anataka. Basi tunaendelea mbele. Hatimaye basi Master T anaingia katika nyumba moja, wamejificha pale. Kidogo wanashangaa kuona Li Huchong amefika. Sasa naye ameketi pale. Ina maana kwamba basi Master T hakutegemea jamaa angeganduka mwenyewe. Alimwangalia mara mbili mbili namna hiyo. Kijana hakutaka kusema mambo mengi, akachukua bakuli akaweka hapo.
自己
We, uliwezaje kujichomoa hapo? Mbona alikugandisha kabisa? Hakika wewe kijana sio poa. Kijana hakusema chochote. Kwanza akakata kiu yake.
你不受刺激，应该
Anakumbuka alichoambiwa mara ya mwisho.
你若与他人动手，
Alipewa ujumbe akaambiwa ukitumia nguvu sasa hivi tumia zile za 4 emoji. Zitakusaidia. Ni ujumbe ambao alipewa mara ya mwisho na Mistress Ren Yin Yin, kama utamkumbuka. Sasa kumbe kweli bana alijitahidi mpaka kagandika.
你为了一个毫
Kwa hiyo basi kumbe wewe uko ni mtaalam sana.
不顾自己的性命安危，
Umeona ni bora uyatoe maisha yako kwa ajili ya mtoto wa kike kama huyu bila kujali kwamba unayatoa maisha yako hatarini. Basi anacheka.
来，
Sasa hebu sogea hapa, njoo.
来，
敬
Kwako brother T. Kwa yale ambayo tumepitia mimi na wewe. Wakagonga cheers. Binti haelewi. Huu urafiki umeanza saa ngapi tena?
哎，不过啊，一事不明。
Lakini kuna kitu sielewi.
你说，你明明知道武功不如我，
Hebu sema. Wewe ulikuwa unajua huwezi kunishinda mimi. Sasa kwa nini ukawa umeamua kuingia kupambana na mimi?
逐之时，
Na unajua kabisa nilikuwa najiandaa kwa ndoa yangu.
刺上那么
Haukuogopa kama naweza nikakupiga panga ukafa kule?
的 师妹不是便宜你了？
Kwa nini nisijue? Mimi najua viwango vyangu, lakini mimi si mwanaume.
大丈夫，是赢输就是输。
Kama napatia ama nitapoteza, hivyo ni vitu ambavyo sijali sana.
令狐冲干，
Mimi huwa naamini tu kwamba nitamudu.
令狐兄果然光明磊落，
Hakika wewe ni mtu wa kuheshimika.
个朋友，
Ningependa sana tuwe marafiki. Binti haelewi, anaona sasa washikaji wameshaunganisha urafiki wao.
我阅女无数，
Nimeona wanawake wengi, lakini huyu bwana ndio ambaye ameushika moyo wangu.
金呐，
Na sasa nimeamua nitamuoa yeye. Aise, tuondoke. Kidogo Li Huchong akainua upanga.
非逼我动手是不是？
Usinilazimishe kupigana kaka.
令狐兄，中你胆识可真不是你的。
Sasa brother Li Hu, unajua mimi na wewe tunaheshimiana. Tumia busara basi. Kwanza wewe hata jinsi skills zako, ujuzi wako wa kupigana kung fu bado ni wa chini sana.
我打不过你。
Unajua inawezekana mimi nikapigana na wewe tusishinde, yani nisishinde. Lakini kuna kitu kingine. Kidogo basi Master T au Brother T akacheka.
哎，不瞒你说，我小时候腿，
Kusema ukweli, mimi nimepitia mengi na tena nilikuwa naugua homa hivi karibuni na sijafanya mazoezi muda mrefu.
你不，
Sasa unataka tufanye yani hapa ni kama nafanya tu mazoezi na wewe.
练了2年，
Unajua hata na mimi pia sijafanya mazoezi miaka miwili. Mimi nilifundishwa hii kitu miaka 18, lakini na muda mrefu sijafanya mazoezi.
哎，如此经
Huko katika shule ya Mlima Hua mnafundishwa muda mrefu kiasi hicho?
孤 陋寡闻了。
Mbona sikuzipata hizi taarifa? Acha basi bwana.
我呀，天早上练功之前，
Sasa unajua kila siku asubuhi kabla sijafanya mazoezi huwa nafanya squat kidogo.
不多操，我就拿剑戳
Kwanza nitafanya chochote, hata kama kuna nzi nitahakikisha upanga wangu unapita unakata kata.
了一刀。
Wakapeana tambo, binti kabidi acheke. Story gani zinaendelea hapa? Binti badala ya kimbia anacheka, yani kama vile ana enjoy.
你当朋友，
Hivi unajua nimekuchukulia wewe kama mshikaji.
苍蝇，
Kwa hiyo unakuja kuleta stories za ovyo hapa, unataka kunimaanisha nini? Unataka kunizoea. Kijana akaona niko tayari.
Lakini tuelekee upande huu basi, mtazamaji, angalia hapa. Kuna mtu mmoja anakuja kujibana hapa. Hii basi ni shule ya Mlima Tai, inaitwa shule ya Mlima Tai. Jana akakamatwa mkono, inaonekana kama ni Li Pingzi. Wewe vipi, mbona unamendea mendea wewe nani? Huyo alimkamata anaitwa Priest Tianmen, ni mchungaji.
塞北明驼木高峰。
Wewe umetokea kaskazini, umekuja kufanya nini? Wewe utakuwa ni mwanafunzi labda wa Muga Ofeng. Kuna kiwete mmoja wa kaskazini anaitwa Muga Ofeng. Mwambie naomba uniachie wala mimi sihusiki. Kamkaba kinamna hiyo. Mwambie sasa unataka kuyafanya maisha yako yawe hatarini, si ndio? Yuko wapi? Yuko wapi Muga Ofeng? Anasema ameenda kupigana. Ameenda kutafuta haki.
不信义，为江湖之人
Sisi tunajua Muga Ofeng ni mtu ambaye tunamtafuta sana, muongo, muizi, laghai.
会替他吹牛。
Kwa hiyo kumbe wewe ni mwanafunzi wake, alafu wewe unamsupport eh? Tunakuuliza kabisa, unajua kila kitu alipo.
连门道长，
Ah, I say mchungaji, hebu mwache kijana wangu bana.
舌根，
Muga Ofeng ndo yule pale juu.
邪道中人，
Kumbe alikuwa amejibana tu anamsikiliza pastor hapo akiongea kile kitu. Basi akashuka hapo chini kwa mbwembwe nyingi, akashuka pale.
这马屁拍的爷爷很受用啊！
Sasa wakaanza kutupiana maneno pale. Kwanza wakaoneshana tambo, kila mmoja anaonesha uwezo wake. Huyo priest naye yuko vizuri sana, kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale basi unaweza kuona. Mwambia Muga Ofeng, wewe hakika ni katili sana.
的晚辈
Yaani hata kijana wako pia umeamua kumtumia apitie maumivu makali kama haya. Kwa pale katikati basi ni Li Pingzi alikuwa anatumika kama vile zana ya kufanya mauaji. Kidogo kundi kubwa la shule ya Mlima Tai likatokea na Priest Tianmen akasema basi msifanye chochote. Basi huku tunarudi tena kwa mara nyingine kwa Brother T pamoja na Li Huchao.
哎呀，你个滑头小子啊！
Hakika wewe kijana unafurahisha sana.
长得这，
Wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba tukitumia mapanga lazima nitakumaliza.
我也没有性命。
Ukaenda kutafuta fimbo. Sasa nikikumaliza utafanya nini?
哎，慢着，
Subiri kwanza, subiri. Sasa nini tena?
咱俩 这是比武规矩，
Subiri kwanza nikueleweshe. Kuna sheria za hili shindano tunaenda kufanya hapa. Sheria gani sasa?
咱俩谁屁股先？
Yoyote atakayeinuka kwenye siti yake, atakayeacha siti yake ndo kapoteza. Kijana akakaa vizuri.
行行行，全都
Haya sawa sawa, nimeshakusikia.
等等等，
Subiri, subiri, subiri. Nini tena?
输了的怎么办啊？
Sasa anayepoteza, atakayeshindwa inakuwaje?
拜你为师。
Haya basi, kama nikishindwa nitakubali nimeshindwa. Ah, hapana, wewe sikia nikwambie, ukishindwa huyo atakuwa ndo master wako. Utakuwa unamheshimu, sio kumdharau tena. Binti ndo ameambiwa atakuwa master. Sasa kijana anatengenezewa, Brother T anatengenezewa mtego. Haya basi nimekubali. Anajua hataweza kushinda. Kaanza kuchokoza. Kwa hiyo wanatakiwa wapigane, lakini wasiinue makalio yao kwenye viti. Yaani hata ukipigana vipi inabidi ujibane pale makalio ili mradi usiache kiti chako au pale ulipokaa usiache siti. Basi wakaanza kuoneshiana tambo pale na umaridadi wao. Zilipigwa pale, ikapigwa kwa. Sasa kuna kipindi mguu wa kwanza wa kiti cha Brother Li Huchong ukavunjwa, mguu wa kwanza. Kijana amejibana, yaani pale inabidi unabana kalio. Kile kiti kinabaki kimeganda. Ukiinuka nacho kama vipi unakishika kisitoke. Sasa zile fimbo zenyewe zile zikikupata ni hatari.
令
Sasa niambie Li Huchong, vipi hapo eh? Unasemaje? Umeshinda au umeshinda?
收手，
Tuseme tu tuishie hapa. Wewe unaonaje? Kijana basi niachie, niachie. Mara kidogo Brother T akaamini shashi. Kidogo huyo akainuka ta, sasa ameinuka akakumbuka, oho, kijana mbona kama ameniwekea mtego. Akarudi akaketi. Waliambiana atakaye. Alafu wewe unaniona mimi mjinga.
上你的当。
Yaani bado kidogo tu ningeingia kwenye mtego wako. Basi Li Huchong akacheka sana. Wakaendelea kuoneshana tambo. He, kidogo kiti chake kikavunjwa tena miguu mingine miwili. Sasa umebaki mguu mmoja. Hata kukaa style hawezi kukaa vizuri. Haya, kapigwa kidogo pale kwenye kifua ta. Sasa unajua pale maumivu bado ni mengi. Kile kiti chake kikavunjwa. Sasa yuko chini, basi jamaa akamwangalia akamwambia, sasa brother Li Huchong. Haya, mpaka hapo unasemaje? Hauoni kama umepoteza mchezo? Akainuka akawa ameacha kiti chake. Kidogo Li Huchong akacheka.
我说你输了，
Si nimesema umepoteza? Akamwambia hapana, sijapoteza brother. Wewe ndio umepoteza.
哎，我说你如此狼狈，
Lakini mbona inaonekana wazi kabisa kama umeshapoteza? Unaendelea kusema namna hiyo, lakini angalia, akamuonesha, angalia kiti. Sasa siti kwake. Maana yake akamwambia, ehe, ni nini ambacho tulipanga mara ya mwisho?
谁就
Watakaoondoka au kung'oka katika siti zao. Akaangalia sasa, okay. Kwa hiyo ina maana huyu kashakalia, bado amekalia. Akaonesha bado alikuwa ameikalia ya kwake. Anainuka nayo hiyo hapo. Yaani kiti kimevunjwa vunjwa, lakini bado alikuwa amekalia siti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Li Huchong ndo ameshinda. Sasa binti amefurahi sana. Sasa
高徒，
hebu niambie sasa, nipongeze basi. Alafu kumbuka tulisema binti ndo atakuwa master wako. Sasa inabidi umpe respect. Haya, toa heshima kwa master. Sasa jamaa anakadharaugi kwa binti, lakini inabidi akape heshima. Binti naye anasubiria, anaona mbona heshima yangu sipewi. I say nenda kwenye TikTok, tafuta hii page ya TikTok. Nenda ukajionee mambo mazuri kule. Utakuja kuniambia mwenyewe. Hakika kuna mengi mazuri. Nenda ka follow page yake huyu jamaa, anaitwa Man Melody, Money Melody. Inaandikwa namna hiyo. Utaona inavyoandikwa hapo, basi nenda andika hivyo hivyo utaipata vizuri kabisa.
哎，
又怎么了？
刀。
Sasa pale ikawa ni kutupiana maneno, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake. Ikabidi tu basi atoe heshima, amekubali kwamba amepoteza. Kijana anafurahi, anasmile.
今儿真是晦气。
Leo kwangu itakuwa siku mbaya sana. Siku nyingine tutakutana tu huko shuleni kwenu huko. Basi akaondoka, kashaikosa pisi. Hao ndo wanaume wamekubaliana na wametimiza. Sasa angalia, Li Pingzi amepatana na Mu Gaofeng. Mu Gaofeng ni mtu mmoja laghai, mkorofi, mwizi, tapeli. Sasa Li Pingzi muoga kinoma. Akamwambia, mimi sio mtu mbaya.
一直。
Sasa aliulizwa, wewe umenifahamu vipi mimi? Mbona unanitaja taja huko? Akasema, ni ujinga gani unataka kuniletea hapa?
你叫什么名？
Kwanza unaitwa nani?
何门何派？
Na wewe unatokea shule gani? Kafikiria, mimi jina langu la baba ni Lin.
晚辈姓林，
Siko katika shule yoyote.
听说
Nilisikia kwamba kuna kijana mmoja wa Escort House, baada ya mauaji kutokea, kijana wao alikimbia.
叫林平，
Kijana wao anaitwa Lin Pingzi.
乖孙子，
Kamnyang'anya, wewe ndo Li Pingzi nini?
想欺瞒爷爷吗？
Kwa nini bado unajaribu kunidanganya?
无意欺骗。
Sina nia ya kukudanganya bosi. Haya, kwa nini unatumia jina langu kila pahali?
这事
Unaenda kutapeli huko unatumia jina langu, si ndio? Kamkamata namna hii.
铁剑
Haya, leta huo upanga ambao ni urithi wa mababu zako, au la sivyo hakika nitakufanya vibaya.
报仇。
Unanisikia anachosema? Cheki kwanza alivyomshika huo mkono, ni mgumu jamaa huyu, ni noma.
这小驼子到
Unataka kuleta mbwembwe hapa. Mimi nafahamika kila kona, wananiita kiwete wa kaskazini, Mu Gaofeng.
穆大侠肯帮晚辈报血海深。
Anasema tangu basi nilipopoteza wazazi wangu sijapata mtu wa kunisaidia kulipa kisasi. Mimi niko tayari kukusupport ikiwa utanisaidia kulipiza kisasi cha wazazi wangu. Basi wakati jamaa anapiga kinywaji, Li Pingzi akawa amepata fursa ya kutoroka. Sasa tunakuja moja kwa moja, kumbuka huku sasa ndo kunaitwa shule ya Mlima Hua. Angalia sasa kijana amekimbilia kule katika shule ya Mlima Hua, na huku basi yule Peacemaker ndio head wa kila kitu. Kwa hiyo sasa wamepatana face to face, Mu Gaofeng pamoja na Master Yu Buchun.
原来是木。
Aisee, ni muda mrefu hatujaonana bana. Akarudisha kisu yake ndani. Akamwambia nimekufundisha wewe tangu mdogo.
上派吧。
Akasema no, nimejifunza kwako tangu nikiwa mdogo. Kidogo sasa kijana Li Pingzi akawa alikuwa anamtaka kijana. Sasa brother Mu, unajua inategemea kama mimi na wewe tunaelewana basi ondoka.
那你看你是自己。
Nisingependa nikufukuze. Wewe ondoka mwenyewe. Wakati huo vijana wake wako pale, Peacemaker vijana wake wako pale.
君如今辟邪剑谱了。
Sema basi ni sawa. Nahitaji pia huo urithi wa familia yao, nitakuja kuufuata. Basi huyo akasepa zake. Mu Gaofeng akasepa, akamwacha pale Yu Buchun. Huyu ndo baba yake na Shania. Baba yake na Shania. Sasa alipomtazama hivi alimtambua. Usisahau huyu Master Yu Buchun alikuwa ni family friends wa Lin family, yani kule katika familia ya Master Li Zenan, baba yake na Li Pingzi.
岳伯父，
Kwa hiyo kijana amekuja kwa family friends. Unakumbuka mara ya mwisho alielekezwa na Shania, tafuta wapi babangu alipo, kamueleze. Mwambia mwanangu, umekuja kwa wakati. Kamuonesha barua.
是 兄写给我的亲笔。
Mwambie unaona hii? Baba yako aliandika hii barua, aliniomba msaada. Hebu isome.
Mtazamaji, ikiwa unataka kutangaza biashara yako, unaweza kutangaza kupitia sinema zangu hapa. Ehe, na basi unatumia namba ya simu ambayo iko kwenye skrini yako, unaniambia tunataka kutangaza biashara yako, tutatathmini ni jinsi gani ambavyo utafanya malipo yako na nitakutangazia hapa. Wako watu wengi sana wanatazama hizi sinema, kwa hiyo utapata wafanyabiashara au wateja ambao wataweza kununua kwako. Kijana anapiga magoti anasema, hakika mimi ni mjinga sana, niliwafikiria vibaya, kumbe hamuhusiki. Sasa nilisikumwamini hata Shania.
他怎么了？
Kusema kwani nini kimempata Shania? Huyo mwanamama anaitwa Mistress Ning Zongzi.
吸引了力。
Kusema mara ya kwanza wakati nimezungukwa na watu wa shule ya Mlima Song, yeye alienda kuwachenga kidogo, alafu mimi nikakimbia. Basi ikajulikana Shania wapi aliko. Na wakati huu basi ilibidi Master Yu Buchun, au unaweza ukamuita tu Master Yu, akainuka akitafakari. Sasa unajua vitu havijarudi kuwa sawa.
厚脸皮
Inaonekana kila mara katika shule ya Mlima Song mambo yanazidi tu kuwa mabaya. Basi kwa sababu huyu ni family friends wao, mtoto wa rafiki yake, mwambie inuka mwanangu, anamuita mwanae, si kwa sababu amemzaa.
岳伯伯是。
Kumwambia mimi naomba nisome hapa, nataka kubaki katika shule yako. Basi unamwona Ning Zongzi kamtazama mume wake wakiwa wanatafakari vipi wakubaliane na hilo au vipi. Akasema sikiliza, hakuna shida, nitakuchukua, utakuwa mwanafunzi wangu.
了别人的话柄。
Ninajua kama watu watalitumia hilo kuwa ni maadui zangu kwa sababu nimekuchukua, lakini tutajadili zaidi baadaye. Mama au mke ni kama alitaka kuingilia kati, lakini kuna kitu kinaitwa hekima au busara. Mama alinyamaza, hakuona kama ni wakati sahihi wa kuongea pale. Sasa tunaelekea porini. Tunaelekea porini ambapo basi hapa tunawapata watu wawili. Huyu ni bibie, mtoto wa kike huyu anaitwa Yilin, anaitwa Yilin bibie huyu.
还不知道师妹法号。
啊。
Najua sijalijua jina lako bado. Mwambie anaitwa Yilin. Wakafahamiana pale. Kijana anakula miogo tu pale, lakini wakiwa pale wakaona kuna aina fulani basi ya vipepeo fulani ambavyo huwa vinawakaga taa usiku. Kwa Kiingereza vinaitwa fireflies. Basi wakawa wanatazama fireflies vinapita pita pale, kwa sababu huko porini yalikuwa ni mazingira ambayo yanaruhusu kuona vitu kama vile. Mtazamaji, tumefika ukingoni katika episode hii ya 20, I mean ya 5. Lakini vile vile pia basi nakusihi ikiwa unahitaji pia kununua YouTube channel yako, hebu njoo nunua kwetu, kwa sababu sisi tumetengeneza vizuri na pia sisi ni wale watu sahihi kabisa kukuambia nunua, kwa sababu si wewe mwenyewe unaona tumefanikiwa. Unaona tuna zaidi ya subscribers 100,000, tumepewa mpaka tuzo na YouTube. Kwa hiyo hizi biashara tunazijua zaidi na tunaelewa zaidi, na ukinunua YouTube kwetu utanufaika zaidi, unakuwa unalipwa kila mwezi, yani YouTube wanakulipa kila mwezi. Sasa ukitaka kueleweshwa vitu vingine, nitafute kwa namba za simu ambazo unaziona kwenye screen yako. Nenda subscribe pia YouTube yetu nyingine inaitwa Ya Lukindo. Tafuta kwenye YouTube, andika Ya Lukindo, subscribe, na vile vile matangazo mengine nitakuwa nikikufahamisha kidogo kidogo.